فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال وصعد في السماء، فاهجر الأوحال وصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسرج القنديل واشعل
واشعل همة
واركب الأهوال مهما
مهما أظلما.
فارتقي في العزم دوما.
شامة في الناس رمزا، فارتقي في العزم دوما.
شامة في الناس رمزا،
فارتقي في الخير وارقى أفقا.
فارتقي في الخير وارقى أفقا.
Shukrani zangu za wale ambao walikuwa ndio sababu ya mimi kuja kuzungumza hapa. Sababu kuna watu wamepanga huu muhadhara, kwa sababu wale nao pia wanastahiki kupewa shukrani, kwa sababu kila anayefanya khairi au inakuwa ni sababu ya kupatikana khairi ile, yeye huwa hakosi fungu lake. Naye ni mzee wetu, ndugu yetu Baghoza, mara nyingi huwa akinitumia message, waonaje tupange muhadhara pahali fulani? Na amezoea mimi nikiwa kinambia tupange muhadhara sehemu fulani, labda kuwe na sababu ya kisharia ndio mimi nitamwambia kwamba sitoweza, lakini mara nyingi huitikia mwito akiniita, na yeye mwenyewe yupo hapa, aweza kuwa ni shahidi. Yeye hufanya kwa niaba ya Muslim Education Mewa, anafanya kwa niaba. Huu mihadhara huwa ni silsila ambayo inapangwa na Mewa, lakini yeye ndiye ana coordinate hii program. Kwa hivyo wote wale ambao ni asli na yeye mtu ambaye coordinate, Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Lakini kama tulikuwa hapa ala al-ara, hakuna mtu angelikaa. Ni kwamba tumekuja hapa pia kuna na watu waliofanya hapo pahali watu waweze kukaa pia, na wao haifai sisi kuwasahau kwa dua na kuwashukuru kwa vijana chipukizi, lakini wakafikiria na wao kuweka asas au kuweka maalim katika tarikhi. Na unaambiwa mtu atakaandike tarikhi yake yeye mwenyewe, na hawa vijana ni miongoni mwa watu ambao wameandika tarikhi katika hii sehemu ya huko. Palikuwa hapa hamna msikiti, bali mtu alikuwa akitaka kuswali lazima aruke barabara. Wengine ni wazee, aona je, kiruka mabarabara na magari haya yanapelekwa na watu ambao hawana nidhamu na nini, sije nikapigwa dafarau. Atafikiria mara mia kuruka barabara. Lakini waonaje msikiti umekuwa karibu na yeye sasa, hana sababu ya kukosa jamaa, hana sababu ya kukosa juma, mako imekuja karibu kwako wewe, pahali pa ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ajra adhim, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote atakayejenga nyumba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu yule nyumba katika pepo. Kwa hivyo si masala madogo kuweza mtu kuinvest kati ya mji kama huu, sehemu kama hii, ikapatikana maalim ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khairi wenye kujenga na nyinyi wenye kuamirisha, kwa sababu kama ulijengwa kisha nyinyi hamkuja kuamirisha, Angekuwa hakuna faida hili jengo. Lakini ukajengwa kisha na nyinyi mkawa na himma ya kuja kuamirisha kuhudhuria sala ya jamaa, kuhudhuria sala ya Jumaa ambayo itakuwa ni muntalaq au ni markaz katika marakiz ya taalim itakaoleta mwangaza katika mujtamai wetu. Huo mustakbali tunaozungumzia, moja katika sehemu ambayo kunatoka katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Minal mihrabi nantaliqu bighairi llahi la nasiqu usudan hina nanbathiqu ila alhaija bimaidani. Almimbar huwa almuntalaq alawwal lida'wati almustafa salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo kupatikana sehemu kama hizi ni khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka tuwaombee khairi wale walofanya, kwa sababu man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Yoyote ambaye hakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, hakushukuru binadamu walofanya khairi, na Mungu hamshukuru. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha shukrani zake kwamba umshukuru mwanadamu pia akifanya jambo la khairi kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib, kulluna mushtaqin ila almustaqbal, watu wote wana shauku ya mustakbal, bal ni mambo ambayo yanamfanya kila mmoja akeshe, pangine afikirie, hasa mtu ambayo ana dhamira ya Kiislamu, anajihusisha na yale yanawasibu Waislamu katika ulimwengu wa Kiislamu, akiangalia huwa akiuliza swali kama hili. Kwa nini tukachagua kuzungumza mada kama hii? Kwa sababu leo ulimwengu sio ule ulimwengu wa jana. Ulimwengu wa jana ulikuwa mpaka upate habari, pengine kama wewe ni msomaji unafuatilizia magazeti ya ulimwengu wa Kiislamu, lakini leo la, tokeo lolote linalotokea katika ulimwengu unaliona vile linavyotokea. Ulimwengu umekuwa mdogo sana, umekuwa mdogo kwa namna ya mawasiliano ambayo yapo leo katika ulimwengu. Kwa hivyo sote twahisi yale yanayotokea katika ulimwengu wa Kiislamu yanatugusa ndani kwa njia hii au nyingine, tukijiuliza ma mustakbaluna, mustakbali wetu ni upi sisi? Lakini tukiyaeka kando yale yanayotokea katika ulimwengu wa Kiislamu na tukarudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuta ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna taslia, kuna kumpa mwanadamu bishara ya khairi kwamba mustakbal hakika ni lihadha din. Na nitawapa haditha ya wiki jana iliyotokea ndio uone kwamba mustakbal lihadha din. Naam, kuna mtu akitajwa hapa, vijana wenye umri wa miaka 20 na chini yake, pengine wale ambao ni wazee hawana shughuli kama hizi, akitajwa Playboy wote vijana wanamjua kwa sababu ni mtu alikuwa katika wiki za nyuma kidogo ni top 10 waimbaji wa reggae katika Amerika, ambaye ni multimillionaire. Lakini wajua kwamba huyu bwana leo amesilimu, siye tena Playboy, aitwa Amir. Na aliposilimu hakusilimu kisirisiri kama vile watu wengine wanavyosilimu. Alisilimu na baada ya kusilimu akatangaza Uislamu wake katika channel kadhaa za Kiamerika kwamba mimi nimekuwa Muislamu na nawaambia mashabab katika ulimwengu mzima, wakitaka raha, wakitaka utulivu, wakitaka sakina, wakitaka mustakbal, wende katika Uislamu. Huyu miezi michache ni mwimbaji multimillionaire, anaweza kununua anachotaka, anaweza kumwita yoyote anayemtaka katika ulimwengu wa kimada, amwambie njoo na amsikilize. Lakini ameacha yote yale upuzi, akaona la, haki ipo katika Qur'ani, haki ipo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu kwake amekwenda akafanya umra. Baada ya kufanya umra amekaa ajitahidi kujifundisha namna ya kusoma Qur'ani. Asoma kwa dhiki kwa sababu ni Black American kwanza, ndimi zao zina uzito fulani kutamka maneno ya Kiarabu, kha na qa na ka na ain na ghain, lakini ajitahidi kusoma. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye kusoma Qur'ani na ni uzito kwake katika kuisoma, ana malipo mara mbili. Ana ajrul qiraa, ana malipo ya kule kuisoma ile Qur'ani, wa ajru ta'ta'a, na malipo ya ule uzito yeye atemka herufi moja pengine arudia mara tatu mpaka anapoweza kuitemka. Sasa tukiangalia hawadithi kama hizi zinazotokea katika ulimwengu na tukarudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona ajabu kubwa sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sayablughu hadha ad-din, itafika dini hii, ma balagha al-lailu wan-nahar, pale unapofikia usiku na mchana, yani dini hii itaenea katika ulimwengu. Sasa mtizame huyu bwana ambaye amesilimu siku mbili tu, amefanya jambo gani? Pengine tukijiuliza suala hili sisi huku twaweza tukashindwa kupata jawabu. Kufanya ambaye mtu amesilimu jana na akafanya jambo, ameanzisha center katika New York, Call to Islam, waite watu katika Uislamu. Katika center yenyewe anafanya program zinamfikia kila Mkristo anapotoka kwenye church. Ameajiri watu kwa sababu ana uwezo wa kifedha. Ametengeneza leaflets zenye briefing ya Uislamu, zenye kujibu masuala ya kila Muamerika analolifikiria kuhusu Uislamu. Uislamu ni kadhaa, la sivyo. Uislamu kadhaa, la sivyo. Uislamu ni kadhaa. Yale masuala ambayo mara nyingi yanaulizwa zaidi kama masuala 25 katika nchi za kimagharibi. Mwanamke anadhulumiwa katika Uislamu, ambaye Muislamu na Uislamu haumdhulumu mwanamke, bali katika Uislamu kuna surat Nisa, hakuna surat Rijal. Yake anajibu kwa logic, kimantiki, kiasi cha kwamba mtu akisoma ile leaflet moja akimaliza, amewekewa unwani pale chini kwamba ukitaka zaidi ya haya nenda katika website hii, ukitaka zaidi ya haya piga simu hizi hotline kwa watu wanaojua lugha kadha za ulimwengu. Yani kulingamana na lugha yako unaifahamu vizuri, basi pale chini amewekewa namba za simu kwamba contact fulani ni mtu holder wa PhD katika Islamic Studies, contact fulani ana PhD katika Islamic Studies, he speak Arabic or English or French or Germany or Italy na kadhaa na kadhaa na kadhalika. Katika kusoma kisa hiki ambacho kimetumiwa na mmoja katika ndugu zetu katika Uislamu, baada ya kusoma ile nikaenda katika ile website kuangalia yale yaliyoelezwa pale na kule yako vipi, nikaona tibqa ni sawa sawa yale yaliyoelezwa na ile website iliyopewa. Suala ambalo sasa hili naja kwetu sasa, huko ni mbali tulipokwenda, nataka nije hapa. Nimewahi kuzungumza katika minasaba mingi kwamba mji huu kama Mombasa, wacha Mombasa, Coast Province mzima, ambaye si Muislamu akitaka kujua Uislamu aende wapi? Hii ni homework na waachia nyote mwende mkatafute jawabu, na kama hakuna jawabu basi tukaeni chini tutafute namna ya kupatikana jawabu la kisawasawa. Sehemu hii hatuwezi kusema sasa imebaki ni yetu. Ukisimama katika barabara zote ukachukua kalamu na karatasi Kila anayepita ukamwangalia ni wetu si wetu, nafikiri tutakuwa ni 1%. Kama watakuwa ni wengi wale watakaopita wetu, pengine itakuwa ni 1%. 99 si wetu. Na kwa nini hawakuwa wetu? Kwa sababu sisi hatukufikiria namna ya ile monography inaofikiriwa kubadilishwa. Yani monography ni kubadilisha jiografia ya eneo, kuwaleta watu kutoka sehemu nyingine ambao si wa sehemu ile, kubadilisha ile athari ya sehemu zile. Hiyo ndio plani ambayo inafanywa. Na kama mtu alikuwa hajashtuka kwamba hiyo ndio plani inayofanywa, basi lazima sasa aweke swali, aweke question mark. Hii ni sehemu ilikuwa katika tarikhi, ilikuwa katika tarikhi ni yetu, lakini leo si yetu, kwa sababu katika 3.5M residents wa hii jimbo hili lote, mbali vile vijimbo vidogo vidogo ambavyo vimekatwa, sisi hatuko tena hata nusu kwa nusu, na wakati sisi tulikuwa ni majority. Lakini ni jambo gani lililokoseka? Tutakuja kuona ikiwa twataka mustakbali uwe ni wa Waislamu, mustakbali uwe ni wa umma, basi kila mmoja wetu ajue yeye ule mustakbali uko mkononi mwake. Mustakbal uko kwenye mkono wako, mustakbal uko kwenye moyo wako, mustakbal uko kwenye akili yako, mustakbal uko kwenye fikra yako. Kufanyaje? Kuangalia vile sunan za Mwenyezi Mungu anavyotaka ulimwengu uende, sisi ni lazima twende kulingamana na sunani zile. Sunan za ulimwengu ziko vipi? Kwa sababu sunan za ulimwengu ni yale mambo ambayo hayabadiliki kabisa. Ukitaka kuleta mabadiliko katika mujtamaa wowote, lazima ufuate hatua zile. Sasa sisi tukitaka mustakbal, mbali na kwamba ile sunna ya Mwenyezi Mungu aloiweka kwetu sisi kwamba tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, naam, haifai sisi, la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mustakbalu lihadhihi al-umma, almustakbalu lihadha ad-din, walakin kaif? Hapa ndipo tunapohitaji kaif. Wakati kila mmoja wetu atapojiona kwamba yeye ni udhu faal katika mujtama kutumikia Uislamu, kila mmoja wetu awe na umri wa aina yoyote, atapokuwa ni udhu faal wa kutumikia mujtama, hapo ndipo tutapoweza kufaulu. Na nikiwarudisha katika tarikhi ili tuweze rabt almadhi bilhadhir na rabt alhadhir bilmustaqbal. Andalus, aljannatu almafquda, Spain, pepo ambayo imekosekana ikatoka kwenye mikono ya Waislamu. Ilipoanza muamara, njama za kutaka kuichukua Spain, alipelekwa mtu kwenda kufanya upelelezi, kuangalia kuko vipi, Waislamu wafikiria vipi. Yule bwana akamkuta mtoto mdogo kama huyu yualia, akamuuliza, jambo gani linakuliza, jambo gani nakufanya ulie? Akamwambia, nimetupa mshale siham na nimekosa shabaha. Akamwambia, sasa hilo jambo la kufanya ulie? Akamwambia, naam, nalia. Waonaje kama nilikuwa katika uwanja wa maaraka na katika mapambano, singekuwa nimehasirika? Yule bwana alifunga mabuku yake akarudi, akawaambia wale waliomtuma, mambo bado. Akamwambia, kwa nini unkwenda siku mbili tu umerudi? Akamwambia, mdogo wao yualia akikosa shabaha, mdogo wao yualia akikosa shabaha, wakubwa wao watakuwa fikra yao ni vipi? Kwa hivyo mambo Bado hatuwezi kuichukua Spain. Tufanyeje? Kukakaa watu wakakaa kupanga khita. Na ninaposema kupanga khita, ndipo hapo katika suna moja ya ulimwengu ambayo yataka tuielewe sisi kama umma wa Kiislamu kwamba hii ni sunna katika ulimwengu. Ukipanga utafaulu, ukitopanga utafeli. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu, ni sunna iko katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuona mifano kadha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifanya mambo hivi hivi, la hasha wakalla. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yote akiyafanya, akiyafanya kwa dika, akiyafanya kwa mpangilio wa hali ya juu kabisa, mpaka kiasi cha kwamba wataalamu mpaka wa kesho watakaokuja wafaidika katika plani zao na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wasoma ile sira ya Bwana Mtume kuona kwamba vipi alikuwa akipanga na imekuwaje mtu kwa miaka 23 akaweza kuja na